Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
They call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Keanto la Mama Kiba, Jami na Shiba, naishi kwa kuiga na morai. Mshamba miko kwa mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dadako, mixa mkonoto, bona uza siso, mindo bisho. Iga na kustop uone, uzuri ziki hata tone. Mi nafanya wimbo, wonafanya skendo, uonekane. Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba, tena unatukana, unakuja unajigamba, najiona mjanja unatamba sana, midioka. Yeah!
Umetisha sana mzee.
Asante sana.
Okay, hem tuambie kwanza imekuwaje yani baada ya wewe kuanza kufananishwa na Alikiba, yani changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo sana na faida gani ambazo unazipata baada ya kuanza kufananishwa na Alikiba?
Yeah, kufananishwa na Alikiba changamoto ni nyingi sana, lakini sijazitilia maanani kwa sababu binadamu ndo tulivyo katika maisha, kwenye kutafuta kukosi changamoto. Yeah. Nahisi changamoto napata, nilipata, maana sasa hivi nimeshakuwa kama ni mtu ambaye official kama hivyo, kunikumbuka mdogo wenu, kunifuata mpaka kuweza kufanya interview. Ya changamoto nyingi sana napata, lakini tofauti na mwanzo. Ya, lakini mimi nahisi sio kesi, kwa sababu kufananishwa na Alikiba isiwe sababu kwamba uweze kunichukia kwa sababu nimefananishwa na mtu ambaye ni star. Kikubwa unatakiwa wewe uje unishauri, unipe wazo zuri. Kama kipaji nashukuru Mwenyezi Mungu nacho, ili tuweze kufanikisha kama kaka yetu Alikiba. Na pia napata baadhi ya watu ambao wanajielewa wananifuata pia na kuniambia kwamba mdogo wangu na kitu hivi na hivi, wananishauri vitu vingi sana, na nashukuru Mwenyezi Mungu navifanyia kazi. Ya, navifanyia kazi kwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kuweza kufika hapa, alhamdulillah.
Okay, wanasema kwamba unapokuwa umefananishwa na msanii mmoja hivi ambaye tayari ameshatoboa kwenye game inakuwa sio rahisi kutoboa, maanake huwezi kuwa na Alikiba wawili kwenye game, au sio? Hiyo changamoto kwa upande wako unaichukuliaje?
Hiyo kwangu mimi kweli haiwezekani kwa Alikiba wewe, kwa sababu mimi sio Ali, mimi naitwa Harith. Hapo tofauti lazima uone. Hata kwenye uimbaji mimi siwezi kuimba kama Ali. Ali ana sauti yake, yani ajaliwa na Mwenyezi Mungu, ana sauti moja amazing sana. Sasa endapo utaponiambia siwezi kutoboa, hatuwezi kuwa Ali wawili, na kuwa ni haiwezekani hicho kitu, kwa sababu ni sasa hii tunasema ni zawadi kutoka kwa Mungu tu. Kikubwa natakiwa unifuate pembeni, unipe maneno ambayo unajua yatanijenga kiakili na kufanikiwa kitu ambacho ninachokihitaji. Yeah.
Okay, nimeona kichwani huku umefanya rangi ya nywele imekuwa inafanana kama na Alikiba vile vile. Hiyo idea ilikujaje? Maanake tuliona mwanzo Alikiba alisema kwamba yani haitaki kuja kutokea kwamba akabadilisha rangi ya nywele yake na kutoboa masikio, lakini unaona step namba 1 ya kwake saizi nywele kabadilisha rangi, au sio? Tunasubiri kwamba na yeye atatoboa masikio. Na vipi kwa upande wako idea ya nywele kupiga nini bleach, au sio?
Yeah.
Imekujaje na ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kufanya hivyo?
Kusema kweli style mimi nimeikubali. Mimi si mtu sana mashauzi kufanya vitu kama hivi, lakini kusema kweli style ambayo alifanya Alikiba mimi nimeikubali sana. Kwa sababu nimeikubali katika wimbo wake Midioka. Sijawahi kumuona Ali, yani niliwahi kumuona kwenye nyimbo ya Mvumo wa Radi alitia bleach nyekundu, nikasema atakuwa hawezi tena kutia lakini style hii nikasema wakati nimeikubali acha na mimi niweke, lakini ndio isiwe sababu kwamba nimetia bleach mkaona kwamba nimefanya kuna baadhi maana watu wengine akili zao napeleka mbali sana. Yeah, ndio hivyo yani.
Okay, sasa turudi kwa upande mwingine. Ushawahi kukutana live na Alikiba au ushawahi kuzungumza naye hata kwenye simu na nini?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu tushakutana sana. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikutana naye wapi na ilikuwaje kwa first time tunakutana pale nini?
Tunakutana sana nyumbani Zanzibar. Kwa sababu mimi ni mkazi wa Zanzibar. Akija Zanzibar vile nikiambiwa leo yuko sehemu fulani hivi na hivi, mimi namfuata mpaka kuweza kujuana naye, alhamdulillah.
Nashukuru kwa hilo.
Na ilikuwaje mpaka mnakutana naye? Na anajua kama mnafanana au ilikuwaje? Anakuchukulia kawaida kama shabiki mwingine?
Anajua vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu pia hajawahi kunidharau kama maneno ya watu ambao wanaongea. Hajawahi kunidharau wala kunipotezea. Nashukuru kwa hilo. Alhamdulillah.
Na anakushauri vipi kuhusiana na mziki? Anakuambia upambane au kuna support yoyote anataka kuonyesha kwako?
Mtu mkubwa kama yule utapoonyesha bidii kukusaidia kwake ni rahisi sana kuliko kumfata bila kuonesha bidii, kukuona jinsi unavyohaso, kwa sababu mtu ukiangalia hali hajafanikiwa tu moja kwa moja. Natumaini naye mwenyewe kaaso sana mpaka kuweza kufikia Alikiba, mpaka kuwa msanii mkubwa wa kimataifa.
Yeah.
Ya nahisi na mimi ni haso zangu, labda naweza kusema ndo ataweza kunisaidia kwa baadaye. Ya ndo kama hivi nafanya kwenda kwenye mashindano tofauti, kisikia kuna mashindano naenda studio pia kufanya kazi kwa kutengeneza, ni kwamba kutengeneza kitu ambacho na mimi mwenyewe ninachokipenda, yani kutoka moyoni. Yeah.
Okay, sasa turudi kwa upande mwingine. Ni nyimbo gani ambayo Alikiba unaikubali sana kwa muda huu? Labda nikwambie bwana, hebu niimbie nyimbo moja ya Alikiba, utaimba mara moja chap.
Nyimbo ambayo ninaikubali ni ya Mshumaa, kwa sababu naikubali Mshumaa wakati inazinduliwa Mshumaa, mimi pia nilipata kadi na nikaenda pia wakati wanaitambulisha pia mimi mwenyewe nilikuwepo pia, wale walikuwa pia wanamtambulisha Tommy Flavour. Walikuja wasanii wengi tofauti, lakini nimefurahi sana siku ile ambayo kupata chance kubwa kama ile pale. Nilijihisi furaha sana.
Mijoko, Mshumaa.
Mshumaa ya.
Nyimbo ambayo unaikubali sana.
Naikubali sana.
Unaweza ukatuimbia kidogo hiyo Mshumaa hiyo?
Yeah, naweza.
Hebu tuimbie kidogo hapo.
Ule ugonjwa ulioniacha nao mi bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali yo za dunia zima nimezunguka kote, wamepima majibu hakuna, hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu mzima, naona giza ungeniacha hata mshumaa aliyo yo yo yeah. Yeah. Paprin.
Au sio?
Yeah.
Umetisha sana mzee.
Asante sana.
Au sio?
Yep. Paprin.
Naona wana wamefurahi sana baada ya kuimba na nini, au sio?
Yeah.
Oya, hebu wana waje kidogo tu.
Huh?
Wana naona wana wamefurahi sana baada ya wewe kuipiga kipande hicho wakipenda sana, au sio? Wana hebu ngoja, wana mjoni mwanangu.
Eh? Ah, jamani mnaitwa jamani.
Wana wale.
Lazima wafurahi kwa sababu kitu kizuri siku zote hakijifichi.
Au sio?
Yeah.
Naona wana wamefurahi sana baada ya wewe kupiga kipande kile, au sio?
Yeah.
Hebu tuanzie hapo. Bwana mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje ndugu yangu?
Hapa kitaa jamaa mnamhitaji yani.
Huyu kitaa anaitwa Harith K, Harith Kiba.
Kai kidogo.
King pacha yake hii hapa.
Kwa mnamkubali sana nini?
Yaani ni kinoma noma, ndio hivyo tunashikana mikono kusapotiana. Sasa unajua sisi vijana.
Naona jamaa ameimba nyimbo afu wadau kama mmefurahi sana hivi. Imekuwaje mzee?
Ah, kama kawaida bro.
Uone niambiwa ndo brother yake huyu hapa.
Ya, mdogo wangu kabisa huyu. Nipo naye zaidi Mzanzibari mwenzangu.
Yep.
Au sio?
Tunasapotiana. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hivyo, dua, support kubwa kama hivyo, nyinyi mna appreciate kazi zake na nini. Ila yeye kama yeye pia ni msanii mbali na kopi ya Alikiba.
Au sio? Of course jamaa ameniambia Alikiba alishawahi kuja mpaka nyumbani. Hivi ni kweli?
Alikiba alishakuja na gari na akaja akamchukua mchizi. Yeah.
Au sio? Naona jamaa aliimba hapa kidogo kama wadau mlifurahi sana hivi nini, au sio? Kwa hiyo inaonekana mnamkubali sana au?
Vibaya mno, tunamkubali sana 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 sana, na nyimbo aliyoimba hiyo imetugusa sana, ndio maana tukashangilia sana kwa shangwe.
Au sio?
Yep.
Unajua kipaji hakipotei. Unaona kama unavyoona ndugu yetu ana kipaji, ushaona? Na kimtani mtani yani wasanii, yani mtu mwenye kopi kama huyu wachache sana. Na hata wanaojua kuimba pia wachache sana vile vile. Kwa mchizi vile ambavyo wanavyoimba Lazima tushikane mikono sisi kwa sisi.
Au sio?
Sisi masikini, lakini mambo kama lazima tusapotiane. Jamaa endelee na safari nyingine kama BSS ndo kama hivyo kishatusua. Tunaangalia mambo mengine nini lakini kinachoendelea. Hivyo tunashikana mikono tu hivyo hivyo.
Sasa jamaa inabidi aingie studio pale akatoe ngoma hapa. Wana vipi support ya wana nyie mnasemaje kama wana? Yaani mwana inabidi atoke aingie studio atoe mzigo wa ukweli nini? Kwa sababu mashabiki wapo, au sio? Mashabiki wa Alikiba ndio mashabiki wao, au sio mzee?
Ndio, yeah.
Mwana vipi wanatoa support yoyote hapo ili kuweza kuhakikisha kwamba unatoboa?
Tangu nilivyokuwa mdogo, hiyo ni story ndefu lakini nitahadisia kiufupi kwa shortcut.
Ndio.
Nilianza kufananishwa nyumbani
Ndio.
yani kipindi cha inatoka nyimbo ya Dushelele, ndio kipindi hicho tena alianza kugundua kama mimi nimefanana na Alikiba ni kuna bro wangu mmoja anaitwa Muba Bliss, ni ambaye pia kanishauri kuhusu kuingia kwenye sanaa ya mziki ya kama masiara tu kwamba ananiambia mdogo wangu ajue kama umefanana na msanii fulani yeah, kabla hujaanza utimu mambo utimu akaniambia bwana mdogo wangu wewe umefanana na mtu fulani bwana hivi na hivi hivi na hivi. Na kichizama na kweli baadhi za mitaa wengine wananiita Kiba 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 yeah. Kwenda kwenda bwana, itabidi tuingie pia kwenye mziki yeah.
Mara ya kwanza nilikuona mwaka jana kwenye msimu wa BSS. Ulikuwa ni msimu wa ngapi ule? Jana.
Msimu wa 10, huu msimu wa 11 huu mwaka jana ilikuwa, sasa huu mwaka huu pia nimeshiriki tena,
Mwaka jana hiyo. Kwanza mwaka jana ilikuwaje? Uliishia kwenye awamu gani? Maanake hatukuelewa sana ilikuwaje kwaje. Tuambie kidogo kuhusu mwaka jana afu tuendelee na mwaka huu.
nilitoka kwenye top 30 yeah, kwenye top.
Sasa okay, juzi tumeona clip ambayo Madam Rita alikuwa anasema kwamba kweli duniani wawili wawili baada ya kuperform moja nyimbo yake ya nyimbo ya Alikiba. Hebu tuimbie kwanza kidogo ile mediocre ile ambayo kidogo kama uliperform afu kama vile